Hii ni Celeb Africa TV. Moja kati ya stori kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania, namzungumzia Alikiba, ambapo siku ya leo ametrend sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari hasa nchini Kenya, ukifuatia chombo cha The Star ambapo aliripoti kuwa msanii huyo kutoka Tanzania Alikiba amepewa siku 15 ili kuweza kujibu shauri la talaka aliyofunguliwa na mke wake Amina Khaleef ambaye ni Mkenya. Lakini pia mwanamuziki huyo ameshindwa kuheshimu wito wa kujibu kesi hiyo ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani na mke wake. Na nikukumbushe tu kwamba Alikiba alifunga ndoa na Amina mnamo Aprili 19 ya mwaka 2018 huko Mombasa nchini Kenya. Lakini kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea Amina kudai talaka, ikiwemo matusi, kukatishwa tamaa kutoka kwa wakwe na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanamfanyia. Na Bi Amina alisema kwamba vitu hivi vilianza kuonekana miezi 6 tu baada ya harusi yao yeye pamoja na Alikiba. Lakini iwapo Alikiba atashindwa kufika Mombasa kwa muda uliotajwa hapo, ni kwamba kesi hiyo itaendelea bila uwepo wake. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kufahamu nini kinaendelea kuhusiana na Alikiba pamoja na Amina, kwa sababu imekuwa ni ndoa ambayo vitu vingi haviwekwi public na imewashtua watu wengi sana kuona kama Bi Amina ameamua kudai talaka hiyo na vyombo mbalimbali nchini Kenya vimeamua kupublish kuhusiana na issue hiyo. Hii ni Celeb Africa TV, mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa zile trending stories ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii at Celeb Africa TV.